Roho ya nyama, ili mtumishi wa Mungu anapoachilia mbegu ikaote, ikaote, kwa sababu mwaka huu ni wa kuijaza nchi, ni wa kuijaza dunia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kupaza sauti yako, mwambie Mungu asante, asante, asante Bwana. Asante kwa ajili ya neno. Asante kwa ajili ya maombi haya ambayo Bwana anaendelea sasa. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante kwa ajili ya praise team. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umewapa kibali tena siku ya leo, ili Bwana tuendelee kusikia kile ambacho Mungu umekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Baba, pokea sifa na utukufu. Na kuhimidi Mungu kwa sababu ya ukuu wako na mamlaka yako. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Nakushukuru mno Mungu, kaanze pamoja na sisi asubuhi ya leo, ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Asanteni sana waimbaji. Tawaita tena mara ya pili kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe sana. Ni siku tena nyingine ya tarehe 3 ya mwezi Januari mwaka huu 2025. Jana tulikuwa na maombi ya nguvu ya maombi ya shukrani. Nguvu ya maombi ya shukrani. Kama ambavyo mtumishi ametangulia kuomba maombi ya kwamba tuombe Mungu aimarishe hatua zetu. Tunakumbuka tunalo neno ambalo tunatembea nalo kwa mwaka huu, linatutaka tubarikiwe. Sio tubarikiwe, linatutaka tuzae. Na sio kuzaa tu, tubarikiwe. Na sio kubarikiwa tu, tuongezeke. Na si kuongezeka tu, tukaijaze na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bila hatua zako Mungu kuziimarisha, huwezi kuzaa, huwezi kubarikiwa, huwezi kuongezeka na huwezi kuijaza nchi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Umekuwa na neema ambayo kwa kweli Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia na kusema na kila mmoja mmoja, ili tunapofika mahali hapa uwepo wa Bwana unatufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe unayetufuatilia sasa kwa njia hii ya mitandao, ni asubuhi nyingine tena sasa inayotufanya twende mbele za Bwana tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kabla ya mambo yote anataka dua, sala, maombi na maombezi kwa ajili ya watu wote, wafalume, wenye mamlaka na watu wote, kwa lengo moja tu, tuishi maisha ya amani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nchi hii ili endelee kuwa na amani, Mungu anahitaji maombi yako. Anamtaka muombaji asimame kwenye nafasi yake. Nchi hii tukitaka iwe na maendeleo, maendeleo yako mikononi mwa muombaji, kusababisha kwenye ulimwengu wa roho kizaliwe kitu fulani. Bwana asifiwe. Sasa kwa maana hiyo, kama tunatakiwa tuijaze nchi, tunatakiwa kujifunza somo hili kwa ufupi tu ili tuingie kwenye maombi. Kitabu kile cha Isaya ile ya 54 mstari wa kwanza, wa pili na ule mstari wa 3. Kitabu cha Isaya nabii ile sura ya 54 mstari wa kwanza, wa pili, wa 3. Biblia inasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, paza sauti yako kwa kuimba.
Nyinyi ambao mmebarikiwa kuimba, Mungu awabariki sana. Maana kupitia kuimba kwenu kuna kitu kinazaliwa. Hata kama ulikuwa uzai, kupitia tu kuimba kwako kuna kitu kinazaliwa. Alafu wahubiri na wao na waombaji, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Mstari unaofuata wa pili, panua mahali pa hema yako. Hebu sema nitapanua mahali pa hema yangu. Yaani anataka panua huduma yako, panua miradi yako, panua mawazo yako. Anasema panua hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako. Neno zuri sana. Vikaze vigingi vya hema yako. Mstari unaofuata, kwa maana unaona sasa anatoa sababu sasa. Sababu ile ya kwanza, yani alichokisema mstari wa kwanza na wa pili, ule mstari wa tatu anatoa sababu sasa. Kwa maana ukipanua hema yako, kwa maana utakapofanya kile kilichozungumzwa mstari wa kwanza na wa pili, kwa maana ukatakapofanya hivyo kile cha kwanza na cha pili, anasema utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Sio hivyo tu, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika muktadha wa Isaya sura ya 54 mstari wa kwanza hadi wa tatu, muktadha wa kifungu hiki ni ujumbe wa tumaini na faraja kwa taifa la Israeli, likihusisha ishara za mwanamke aliyeachwa na aliyeolewa. Haya ni maelezo ya kimaandiko. Mwanamke aliyeachwa anawakilisha taifa la Israeli katika kipindi cha uhamisho na hukumu ya Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Unaelewa vizuri? Huyu mwanamke aliyeachwa linawakilishwa taifa la Israeli lililokuwa limepelekwa uhamishoni kwa sababu ya dhambi zao, Mungu akawaacha. Kwa hiyo unaposema wewe mwanamke usiyezaa uliyeachwa, ni taifa la Israeli ambalo Mungu aliliacha kwa sababu lilitenda dhambi. Israeli ilikuwa kama mwanamke, ama Israeli ilikuwa kama mke wa Mungu aliyeachwa kwa sababu ya kutotii na kuabudu miungu mingine. Hii ni sawa na kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 8. Katika muktadha wa Isaya sura ya 54, Mungu anaahidi kumrejesha huyu mwanamke aliyeachwa na kumjali tena kama mwanamke aliyependwa. Na hapa tutaona jambo la pili, mwanamke aliyeolewa ni mfano wa furaha ya kurudishwa kwa Israeli kwenye uhusiano wake wa karibu na Mungu baada ya kipindi cha hukumu. Katika ahadi za urejesho, Mungu anaonyesha upendo wake wa milele kwa taifa lake akisema atawachukua tena kama mke wake kwa huruma kuu. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Isaya sura 54 ule mstari wa 5 na wa 6. Tuwekee hapo Isaya 54 ule mstari wa 5 na wa 6, tuone kitu gani kimeandikwa hapo. Isaya hiyo sura ya 54 mstari ule wa 5 na wa 6. Anasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Na ule mstari wa 6, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana, Atupwapo asema Mungu wako. Sasa muktadha wa furaha ya waliotasa. Huyu mwanamke tasa ambaye anatakiwa kuimba kwa furaha ni picha ya hali ya Israeli iliyokuwa haina matumaini. Mungu anatoa ahadi kwamba atabariki na kupanua taifa hili kiasi kwamba watoto wake watazidi hata wale wa mwanamke aliyeolewa. Mstari ule wa kwanza. Hii ni ishara ya baraka za Mungu ambapo Israeli itastawi zaidi kuliko ilivyo kwa awali. Tanzania itastawi zaidi kuliko 2024. Kanisa hili litastawi kuliko ambavyo 2024 lilivyokuwa. Nasema hivi, kanisa hili litastawi kuliko lilivyokuwa mwanzo 2024. Nasema hivi, furaha yako itaongezeka kuliko ilivyokuwa 2024. Nasema hivi, afya yako itastawi kuliko ambavyo ilikuwa 2024. Nasema hivi, ndoa yako itastawi kuliko ilivyokuwa 2024. Nasema hivi, wazazi wako watakutukuza kuliko ambavyo ulivyokuwa 2024. Hujanisikia? Nasema hivi, watoto wako watapata heshima kuliko ambavyo wewe ulivyokuwa. Nasema hivi, furaha yako, ndoa yako, huduma yako, mipango yako Mungu ataimarisha kuliko mwaka 2024. Na sio hivyo tu, kwa ujumla wa Isaya 54 mstari wa kwanza hadi saba, ni furaha kwa wale waliopoteza tumaini. Nataka nikuambie mwaka huu ni furaha yako kwa sababu 2024 ulipoteza tumaini lako, ulipoteza tumaini la kuolewa. Mwaka huu utakwenda kuoa. Ulipoteza tumaini la kuoa, mwaka huu utakwenda kuoa. Ulipoteza tumaini la kuolewa, mwaka huu utakwenda kuolewa. Ulipoteza tumaini la biashara, mwaka huu Mungu atarejesha tumaini la kuanza biashara. Ulipoteza tumaini la kuajiriwa, mwaka huu anakwenda kulirejesha tumaini lako na utaajiriwa katika jina la Bwana aliye hai. Mwaka huu ikiwa ni ujumbe wa kuzaliwa na kuijaza nchi, kwa kurejea maandiko ya kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28, tunaweza kuomba kwa imani tukitumia maandiko kama msingi wa maombi yetu, ni mwongozo wa maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kuzaa, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuijaza nchi. Tuwekee kitabu cha Waebrania sura ya 6 ule mstari wa 14. Control tusaidie hapo. Waebrania ile sura ya 6 ule mstari wa 14. Mungu anatimiza ahadi yake kwetu akisema, hakika yangu nitakubariki. Lakini huwezi kubarikiwa kama hauna kitu ulichokizaa. Hiyo lazima muelewa, watumishi wa Mungu. Una kitu gani? Namkumbuka wewe mwanamke mjane kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Hebu tuweke tena hii hapo. Hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Haya, akisema hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Nimesema hivi, Mungu hawezi kukubariki kama hauna kitu cha kuanzia. Tuwekee hiyo Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Wafalme wa Pili. Basi angalia hiyo neno. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari unaofuata, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, Una kitu gani nyumbani mwako? Hebu muulize jirani yako, una kitu gani nyumbani? Atuzungumzile nyumba ile mnayoijua. Biblia inatuambia mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwamba Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Muulize, jiulize sasa, ndani yako nyumbani mwako una kitu gani? Turudishie tena huo mstari. Una kitu gani nyumbani mwako? Na kuuliza swali, Mungu anakuuliza una kitu gani nyumbani mwako? Kama una uimbaji ni sawa, kama una hubiri ni sawa, kama una uombaji ni sawa, kama una kalama sijui ni sawa. Lazima uwe na kitu. Akasema, hebu sikiliza sasa, akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya nini? Ya mafuta. Hivi kweli ndani yako umeona chupa ya mafuta tu? Ameona chupa ya mafuta tu. Endelea tena ule mstari unaofuata. Tena ila chupa tu. Akasema, sasa alivyoambiwa kwamba ana chupa ya mafuta, alivyosema ana chupa ya mafuta, mtumishi akamwambia sasa, akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Hebu na sisi tutakwenda kwa majirani zetu, tutataka vitu vingine vingi tu kwa ajili ya hicho tulichosema tunacho. Ehe, kisha uingie ndani. Hebu sema kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote navyo vilivyojaa ukavitenge. Hebu sema kisha uingie ndani. Anasema hivi kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 6, na wewe usalipo. Hebu tuangalie tena, tuletete Mathayo sura ya 6 mstari wa 6. Anasema uingie ndani. Hebu sema uingie ndani. Baada ya kuvitaka vyombo vyote, Mungu anakuambia ingia ndani. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Leo tunakwenda kumwambia Bwana, kwa sababu anajua kilichoko ndani ya mioyo yetu. Hicho Mungu ndicho atakachokibariki, hicho Mungu ndicho atakachokizidisha, na hicho Mungu ndicho kitakachomfanya Mungu aijaze nchi. Shangilie Bwana Yesu. Yule mama akaenda akataka vyombo kwa majirani zake, akaingia akajifungia. Turudishe tena kwenye ile kitabu cha hiyo Mfalme sura ya 2, Wafalme sura ya 2 ule ehe. Basi akaacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Mstari unaofuata, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanae, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, kilichofuata hapo ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako. Hebu angalia, anasema enenda ukayauze mafuta. Maana yake aingie sokoni kwa kile ambacho Mungu amembariki. Maana yake aingie sokoni kwa kile ambacho Mungu amembariki, ili atakapokipeleka sokoni Mungu anakipa kibali, kinauzika. Na mimi nataka nikwambie, kupitia huduma ulio nayo Mungu ataipeleka sokoni na watu wa mataifa watajua kwamba wewe ni nani, ili Mungu aendelee kutimiza neno lake kwamba atakubariki, atakuongeza na utaijaza nchi kupitia wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Mama huyu alipoenda akauza, ni kweli akauza, na fedha iliyobaki akatumia yeye pamoja na watoto wake, na hapo hapo ikawa ni mwisho. Sasa alienda na wazo la kwamba watoto wake wawe lipe deni, ili deni lile sasa likae kwa mtumishi wake. Lakini Mungu ashukuriwe, hakufanya vile ambavyo mama yule alitaka, ama hakufanya kama vile ule mdeni alitaka, bali Mungu alimzidisha. Pamoja na kuzidisha, yule mama akaambiwa kalipe deni, vitakavyobaki tumia wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Vitakavyobaki sisi, vilivyobaki mwaka huu Tunavitumia sisi kama ambavyo Mungu amekusudia. Praise team, njooni tumuombe Mungu. Tunayo maombi ya kushukurani kwa Mungu wetu kwa sababu ya kumtegemea yeye. Maombi kwa kutegemea Mwanzo 1:28. Tutamshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa upendo wake mkuu na baraka za uumbaji. Tutasema asante kwa ajili ya neno hilo na tutakiri neno la Bwana. Na anasema katika kitabu cha Mwanzo, ametubariki na kutupa. Tutalikiri hilo neno kwamba Mungu, tuko tayari kuzaa, tuko tayari kubarikiwa, tuko tayari kuijaza nchi na tuko tayari kufanya nini? Kuenea pande zote. Jambo la tatu, tuko tayari kuzaa kiimani. Tazaa nini? Kila mtu unacho cha kuzaa kilichoko ndani ya nafsi yako. Karibuni sana praise team. Yes. Kamwombe Mungu.
Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama unge
Kama
hesabu
hesabu makosa, nani angesimama?
nani angesimama?
Nani angesimama?
Bwana umejawa
Umejawa rehema zake,
rehema, hauyaoni makosa yangu.
nani
Bwana, kama unge hesabu makosa
hesabu makosa, nani angesimama?
nani angesimama? Nani angesimama?
Nani angesimama?
Umejawa rehema,
Umejawa rehema yake, nani angesimama?
hauyaoni
Nani ange Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru mno Mungu.
Bwana
Ni nani angesimama mbele zako kama ungetuhesabia makosa ambayo tunakutenda kila wakati? Ni nani angesogelea uwepo wako kama ambavyo Bwana kila wakati kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu tunakutenda dhambi? Hakuna alingesimama. Lakini kwa rehema zako nyingi Bwana, lakini kwa upendo wako mkuu kwetu e Bwana, ndio maana upendo wako unazidi kutuvuta, upendo wako unazidi kuturejesha kwako, upendo wako unazidi kutuletea tumaini la kuzaa, tumaini la kuimba, tumaini la kupiga kelele, tumaini la kupanua hema zetu, tumaini la kuongezeka. Baba, tunakikaribia kiti chako cha rehema asubuhi ya leo, ili Bwana tupate kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati huu wa mahitaji. Neno lako Bwana linatuambia ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako na kwa sura yako. Na sio hivyo tu e Bwana, ukampa agizo la kuzaa, kubarikiwa, kuongezeka na kuijaza nchi. E Bwana, tunashukuru kwa sababu ulituumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetupa neema ya kutubariki na kuongezeka na kuijaza nchi. E Bwana, tunakuja mbele zako, tunakiri kwa imani, tuko tayari e Bwana, sisi tuliokuwa tasa, sisi ambao tulikuwa tumeachwa, sisi ambao Bwana umeahidi ya kwamba mwanamke aliyeachwa ana watoto wengi kuliko yule aliyeolewa. O Baba, kwa rehema zako umeturejesha tena mwaka huu 2025 ili tuweze kuzaa matunda na matunda yakapate kukaa. E Bwana, kwa neema yako umeturejesha tena mwaka huu 2025. Tulikuwa tufai mwaka 2024, lakini Bwana umeamua kutupa furaha katika mwaka huu 2025. Umeamua Bwana tuzae na tujae na tuzae tukaongezeke, na basi sio kuongezeka tu e Bwana, tukaijaze nchi. E Bwana, kwa neema yako umetuambia tuna kitu gani ndani ya nyumba zetu. O Baba, wengine tuna huduma, wengine tuna karama za kuhubiri, wengine tuna karama za kuponya magonjwa, wengine tuna karama za kuimba, wengine tuna karama za kuwasaidia watu wako. O Baba, kwa rehema zako, o Baba, kwa rehema zako, o Baba, kwa rehema zako tumekubali kupanua hema zetu, tumekubali kutandaza hema zetu, tumekubali kupanua mahali petu e Bwana, ili Bwana utakapoona hema imepanuliwa, ili Bwana utakapoona nyumba zetu zimepanuka, Baba, kwa rehema zako tunaomba uzao, tunaomba uzao, uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme, uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme. Tumekubali Bwana kuongezeka mwaka huu 2024 25. Baba, ni mwaka wa maongezeko, ni mwaka wa kuijaza nchi, ni mwaka wa kujaza nchi kupitia huduma zetu, e Bwana, ulizoziweka ndani ya mioyo yetu. Tuko tayari Bwana, tuko tayari kuenea, tuko tayari kuenea. Endelea kutabiri uzao katikati ya maisha yako. 2025 unatabiri nini kwa habari ya kuijaza nchi? Unatabiri nini kwa habari ya kuongezeka? Unatabiri nini kwa habari ya kuijaza nchi? Endelea kumwambia Bwana, mwaka huu 2025 biashara yangu itakwenda kuijaza nchi, uchumi wangu utakwenda kuijaza nchi, huduma aliyo nayo itakwenda kuijaza nchi. Endelea kutabiri mema, endelea kutabiri mema. Ndio maana Ezekieli anaambiwa tabiri juu ya mifupa hii yaweza kuwa hai. Iambie mifupa hii, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, atatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Endelea kuviambia vitu ambavyo unaona kwenye moyo wako vilikuwa vimekufa, unaona moyoni mwako vilikuwa viendelei, unaona kwenye moyo wako vilikuwa vina maana. Hey, sikia neno la Bwana, iambie mifupa hiyo, viambie vitu hivyo vilisikia neno la Bwana kwamba Bwana atatia pumzi ndani yao, ndani yao, ndani ya vivyo vitu. Oh, Bwana atatia pumzi ndani ya ndoa yako, nayo itaishi mwaka huu 2025. Bwana atatia pumzi ndani ya ndoa yako, ndoa yako itaishi, ndoa yako itaishi. Bwana atawika pumzi ndani ya huduma yako, huduma yako itaishi. Oh, Bwana anasema asubuhi ya leo atatia pumzi ndani ya biashara yako na biashara yako itainuka. Oh, Bwana anakwenda kutia pumzi ndani yako, ndani ya biashara yako, ndani ya kampuni yako, ndani ya huduma yako, ndani ya uzao wako. Oh, uzao wako utaishi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Oh, endelea kutabiri uzima, endelea kutabiri mafanikio. Mwaka huu 25 ni mwaka ambao tunatakiwa tuijaze nchi, tunatakiwa tuijaze nchi, tunatakiwa tuijaze nchi, tunatakiwa tuijaze nchi, tunatakiwa tuijaze nchi. Na ukijaza nchi, mataifa yote watakuita heri. Ukijaza nchi, mataifa yote yatakimbilia kwako. Oh, tunatamani kanisa hili, tunatamani kanisa hili mwaka 2025 kanisa hili likapanuke, likaongezeke, iwe ni mashariki likapanuke, iwe ni magharibi likanuke, iwe ni kaskazini likapanuke, iwe ni kusini likapanuke. Tunatamani wasiomjua Mungu kanisa hili likajae mwaka 2025. Tunatamani waombaji waongezeke, tunatamani wahubiri waongezeke, wakaijaze nchi. Tunatamani waimbaji wakaongezeke, wakaijaze nchi. Tunatamani sana tuone nchi yetu ikibadilika, ikiwa na uchumi mzuri, ikiwa na uchumi mzuri, mataifa watakaposikia habari za Tanzania waje kutalii, waje kutembelea, kwa sababu vivutio tunavyo, rasilimali tunazo, kila kitu tunacho. E Bwana, kwa neema yako tunaweka pumzi ndani yako Bwana, katika taifa la Tanzania, taifa lililokuwa limeachwa, taifa lililokuwa limechukiwa, taifa lilikuwa limekosa matumaini, lakini kwa neno lako tumaini la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litakwenda kusimama, litakwenda kusimama, litakwenda kusimama, litakwenda kusimama, litakwenda kuimarishwa katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana ukasema, e Bwana, kwamba nimeweka juu ya kuta zako Yerusalemu walinzi wako umewaweka, ambao hawatanyamaza usiku wala mchana. Enyi wenye kumkumbusha Bwana asubuhi ya leo, Bwana anasema endelea kumkumbusha kwa habari ya Tanzania, endelea kumkumbusha kwa habari ya ndoa yako, endelea kumkumbusha kwa habari ya ahadi alizokuahidi wewe, ili atakapokumbuka ataifanya Imara taifa la Tanzania, atalifanya imara taifa la Tanzania na kuwa sifa duniani, na kuwa sifa duniani. Ataifanya huduma yako kuwa imara na kuwa sifa duniani. Ataifanya ndoa yako kuwa imara na sifa kwenye nchi hii, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. E Baba, tunaomba asubuhi ya leo, tunaomba usiku wa leo, mchana usiku, tupe neema ya kuendelea kutafuta uso wako. O Bwana, utakapokumbuka Tanzania hii ukaifanye kuwa imara, utakapokumbuka kanisa lako hili Bwana ukalifanye kuwa imara. Oh, sio imara tu e Bwana, likawe sifa katika Tanzania hii, na sio Tanzania hii tu, likawe sifa katikati ya bara la Afrika, na sio bara la Afrika tu, ikawe sifa duniani kote, duniani kote, duniani kote. Tukaone neema yako Bwana ikisimama katikati ya watu wako, ikisimama katikati ya watumishi wako, katika jina la Yesu asifiwe, katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, tunatamani kwaya zetu hizi zikawe sifa duniani. Kwaya ya CVC ikawe sifa duniani, kwaya ya Neema Gospel ikawe sifa duniani, kwaya ya Matendo ikawe sifa duniani, kwaya ya Shalom ikawe sifa duniani, kwa sababu itakwenda, kwa sababu kwaya hizi zitakwenda kuwa sifa duniani, zitakwenda kuimarishwa na kuwa sifa duniani, zitazaa 30, 60, 100. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Kipimo moja kwa 100, kipimo kimoja kwa 100. Oh Baba, sio kimoja tu kwa 100, hiki kinakwenda kuijaza nchi katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaendelea kuhimidi jina lako, tunaendelea kukushukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wako, tunaendelea kukushukuru Mungu kwa sababu ya rehema zako. Oh, endelea kumwambia Mungu asante. Oh, endelea kumwambia Mungu asante. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeanza pamoja nasi mwaka huu 2025. Ni mwaka wa muongezeko, ni mwaka wa kuijaza nchi. Baba, asante kwa sababu neno lako umekwisha kuliweka ndani yetu Bwana. Mbegu umekwisha kuipanda katikati ya mioyo yetu Bwana, itakayotusababisha Bwana tubarikiwe, itakayotusababisha Bwana tuongezeke, itakayotusababisha Bwana tukaijaze nchi hii ya Tanzania, tukajaze nchi hii ya Tanzania. Oh, tukawe sifa katikati ya mataifa yote, na mataifa yote wakajua Tanzania ni nchi iliyobarikiwa, Tanzania ni nchi iliyoitwa kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa neno lako, asante kwa ujumbe huu, asante kwa ajili ya maombi haya, asante kwa ajili ya mtumishi wako, oh mwenyekiti wa maombi. E Baba, kwa rehema zako endelea kumjaza hekima na maarifa. Asante kwa ajili ya praise team. Oh Baba, hakika tunaendelea kuona wema wako na fadhili zako kupitia watumishi wako hawa. Baba, asante kwa ajili ya media. Watumishi wako wanajitoa kwa ajili ya kuzirusha habari hizi zinaenea katikati ya mataifa. Baba, wabariki watumishi wako hawa, endelea kuwapa hekima na ujuzi, kama ambavyo Bwana kila siku ujuzi unaongezeka, maarifa yanaongezeka. Baba, kwa neema yako uwape kuzaa, kwa neema yako Bwana uwape kuijaza nchi kwa maarifa na ujuzi wa kila aina, katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umewapa neema asubuhi ya leo. Wengine wananifuatilia kwenye mtandao sasa, wengine tuko mahali hapa Bwana, lihimidiwe jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji wa mahali hapa, endelea kumpa hekima na maarifa e Bwana. Asante kwa ajili ya mama mchungaji, asante kwa ajili ya katibu, asante kwa ajili ya makatibu, asante kwa ajili ya viongozi wa idara zote za hapa kanisa. Oh, asante kwa sababu Bwana umeendelea kuwapa neema. Asante kwa ajili ya viongozi wa kwaya zote, asante kwa ajili ya viongozi wa jumuiya zote, asante kwa ajili ya waumini wote, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya wahudumu e Bwana.
Unaendelea kuwajaza maarifa, unaendelea kuwajaza hekima kutoka kwako, unaendelea kuwajaza e Bwana. Asante kwa ajili ya askofu wetu mkuu, asante kwa ajili ya maaskofu wote wa dayosisi zote, asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya wainjilisti, asante Bwana kwa ajili ya watu wote ambao Bwana umewaita kukutumikia wewe. Asante kwa ajili ya mitume, asante kwa ajili ya manabii, asante kwa ajili ya wainjilisti, asante kwa ajili ya wachungaji, na asante kwa ajili ya walimu. Hawa wote Bwana umeweka kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wako, hata mwili wako Kristo upate kujengwa. Baba, nakushukuru. Ni wakati mwingine sasa watumishi wako tunapoenda kukutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Hata wewe unayenifuatilia, kuna namba zetu utaziona hapo mbele ya skrini yako. Oh, utaguswa kumtolea Mungu matoleo. Baba, tunaomba ukaikubali sadaka hii e Bwana, ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii ukalinue kanisa lako. Kupitia sadaka hii tukijaze nchi. Kupitia sadaka hii vyombo vyetu vya kukandia vikabarikiwe. Kupitia sadaka hii e Bwana, watumishi wako ukaendelee kuwajaza na kuwajaza na kuwajaza, na wao wakaijaze nchi hii ya Tanzania, wakajaze mataifa kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Ni wakati wa kumtolea Mungu matoleo. Basi praise team, mnaweza mkaimba kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka.
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonesha ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha.
neema yanitosha. Sina cha kujivunia ila
Sina cha kujivuna ila neema yako, neema yako yanitosha.
neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha.
neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonesha ila
Sina cha kuonesha ila neema yako, neema yako yanitosha.
neema yako.
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Ni kweli Mungu, hatuna cha kujigamba, hatuna cha kusema kwamba ni akili zetu, hatuna cha kusema kwamba ni ujuzi wetu, hatuna cha kusema kwamba ni ujanja wetu, hatuna cha kusema kwamba ni elimu yetu, bali ni neema yako, bali ni neema yako yatutosha, bali ni neema yako yanitosha, bali ni uweza wako unatufunika. Baba, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya matoleo haya. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana wamepata neema ya kukutolea matoleo haya. E Mungu, ninaomba ukaikubali sadaka hii sasa. Sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii watumishi wako wakaijaze nchi. Kupitia sadaka hii watumishi wako kawaponye. Kupitia sadaka hii watumishi wako wakafunguliwe. Kupitia sadaka hii watumishi wako wakatoke hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunakushukuru. Sante kwa wema wako na uaminifu wako. Uhimidiwe Mungu wa kweli wa pekee, pamoja na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu.
Baba, nazibariki sadaka hizi. Baba, kwa neema yako tunakukabidhi tena mikononi mwako siku hii ya Ijumaa, mikononi mwako. Endelea kuwatakabali watoto wako na watumishi wako. Wengine watakwenda makazini kwao, kila watakapokigusa kitu hicho, kwa mkono wako kaendelee kuwabariki, kwa mkono wako kamkemea lae, kwa mkono wako adui zao watakapokuja kwa njia moja, ukawatawanyishe kwa njia saba kwa ajili ya utukufu wako. Baba, uhimidiwe, utukuzwe Mungu utendaye mambo makuu na ya ajabu, na ushukuriwe Mungu utupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika mambo yote hayo, e Bwana, tutashinda, na zaidi ya kushinda kwako wewe Yesu Kristo uliyetupenda. Baba, tunakushukuru. Sante kwa wema wako, sante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende na amani ya Bwana. Bariki jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana sana sana.
Jalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi.